Tupeleke watoto wakasome shule. Umeelewa eh? Tulikuwa shuleni hapo, tumepata taarifa watoto wanaambiwa wasifanye vizuri mtihani wao wa darasa la saba. Mzazi unakaa chini unamwambia mwanao ikifika la saba uhakikishe haufanyi mtihani vizuri ili usiingie kidato cha kwanza. Jamani, haya mambo yashapitwa na wakati. Elimu ni ufunguo wa maisha. Maisha yaliyokuwa ya zamani sio maisha ya sasa. Kila mtu sasa hivi anatamani ajue kusoma, ajue kutumia teknolojia. Siku hizi kuna simu za teknolojia. Mwanao hujampeleka shule, ajui chochote, ataishi ulimwengu wa nani? Atakaa kwa nani? Utakuwa mzigo wa taifa, lakini pia mzigo kwenye familia yake. Ataenda ataolewa, sawa, atakaa miaka 5 6, atazalishwa, atarudishwa nyumbani, kijana atakuwa na nguvu, ataongeza mke mwingine. Umemwachia mtoto mateso makubwa sana katika maisha yake. Kwa hiyo kwa nafasi hii ya kipekee sana, tuwaombe sana wazazi, pelekeni watoto shule, wasisitizeni wasome. Kuna sekondari yetu iko pale, wakimaliza hapo shule ya msingi waende sekondari, waendelee na masomo. Lakini pia kuna jambo la pili, tunajua kwamba tuna mila mbalimbali na tamaduni ambazo kwa namna moja au nyingine zinatutunza na kutulea sisi kama vijana, sisi kama watoto. Lakini kuna mila moja ambayo sio mila nzuri, ni mila potofu kwa kizazi hichi na karne hii, sio mila bora, haifai, tuipige vita. Hiyo inaitwa mila ya nini? Chagulaga. Chagulaga ni ukatili kama ukatili mwingine wowote ule ambao umeusikia hapa. Unaposema chagulaga, yule mtoto unayempeleka kule, kwanza umemlazimisha, lakini pia kumbuka kwamba umri wake haujafikia kufanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa. Hapa nafikiri naongea na watu wazima. Jamani, ndoa sio kitu cha lele mama, si ndio? Huwezi kuchukua mtoto wa miaka 14, miaka 16 unamkabidhi jukumu la kuwa mama wa familia. Hayo ni mateso jamani. Kwa hiyo ukiangalia hii mila ina madhara makubwa, haina faida. Na kama kitu hakina faida, kwa nini tuendelee kuwa nacho? Unampeleka mtoto kule, siku hizi kuna magonjwa jamani. Kuna magonjwa mengi sana yanatokana na magonjwa haya, kufanya tendo la ndoa kabla ya umri. Kuna ukimwi. Umemkabidhi mtoto chagulaga, je, huyo uliompeleka umempima? Kwa hiyo tuwaombe sana jamani, hizi mila potofu zina madhara. Yaliyokuwa zamani sio ya sasa. Serikali inapambana sana kupeleka huduma hizi mpaka ngazi za chini, mashule, mazahanati, ili mradi tu wewe mwananchi upate nini? Upate huduma, upate kuelimika, uachane na mambo ya kizamani.